Kwingineko, shughuli za kawaida zilitatizika katika shule ya wasichana ya Embakasi baada ya mafuriko kufuatia mvua ya usiku wa kuamkia leo. Shule hiyo imefungwa kwa ghafla hadi pale hali hiyo itakapotatuliwa. Wanafunzi wa kidato cha nne ndio ambao wamesalia katika baadhi ya mabweni ya shule hiyo. Maeneo mengine ya Nairobi vilevile yameshuhudia visa vya aina hiyo, huku usafiri ukitatizika pakubwa. Mwanahabari mwenzangu Nicholas Wambua na taarifa hiyo.
Shule ya wasichana ya Embakasi iligeuzwa mto na mvua ya gharika ilionyesha tangu jioni ya jana na kusababisha mafuriko katika sehemu tofauti za Nairobi. Wanafunzi katika shule hiyo wamelazimika kwenda nyumbani baada ya mabweni yao kulowa maji, ila wanafunzi wa kidato cha nne walibaki shuleni kwa mitihani ya kitaifa.
Leo tumesikitika sana kuona ya kwamba shule mwendo wa saa 6, saa 7, saa 8 imeingia maji.
We experience the same problem year in, year out, and we are just wondering whether this has become another Budalangi within Nairobi County.
Shirika la Msalaba Mwekundu lilifika shuleni humo kuokoa wasichana hao. Wasimamizi wa shule hiyo wanasema mvua hiyo imewasababishia hasara kubwa. Shirika hilo liliwapa wanafunzi wa kidato cha nne msaada wa bidhaa za matumizi kuwasaidia wakati wa mtihani wa KCSE.
Because of the situation in the school, that we allow the Form 1s to Form 3s to go home, maybe until further notice.
Huku hayo yakijiri, hali ilikuwa hii katika barabara ya Mbagathi hapa Nairobi baada ya povu kufunga barabara hiyo na kusababisha msongamano wa magari. Povu hilo lilitoka kwenye mtaro wa maji taka na kusambaa barabarani.
The government should try and extensively maintain the drainage. The drainages are the ones which cause a lot of traffic jams because the water clogs on the road.
Waliokwama kwenye barabara hiyo walielekeza ghadhabu zao kwa serikali ya kaunti ya Nairobi, wakisema hali hiyo imetokana na ukosefu wa ukarabati wa mitaro na mabomba ya maji taka jijini.
I believe the county government should create more routes to the city center. I don't know how that will happen. Maybe get rid of the roundabouts and have some roads up and others down.
Wakuu wa shirika la utabiri wa hali ya anga wamesema kwamba huo ni mwanzo tu wa mvua fupi itakayoshuhudiwa hadi mwezi Disemba, na kushauri kwamba mifereji ya maji taka inapaswa kukarabatiwa ili kuzuia mafuriko. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.